Dunia hii dunia, dunia mama, dunia, dunia mama, dunia, dunia, dunia ya ajabu yo, dunia, dunia mama, dunia ya ajabu yo, dunia, dunia, dunia ya ajabu.
Eh? Nakusikiliza. Endelea kubwabwanya.
Hivi mme wangu, uko serious na hili jambo kweli?
Jambo gani?
Hili la kumwozesha mtoto bado ana umri mdogo.
Jamani, mimi nikajua mwanaume aishabadilika, kumbe mambo ni yale yale, hakuna mabadiliko ya aina yoyote ile. Odi. Odi. Odi.
Karibu. Mama.
Mwanangu, oh.
Mama, karibu.
Asante mwanangu.
Karibu mama.
Jamani mwanangu. Umekuwa hivi? Jamani umekuwa.
Mama, umetugaya.
Hamna siku gani ndio maana nimekuja.
Aya mama, karibu ndani.
Asante sana mwanangu, asante.
Wapangaji hawa yaani wako huko ndani, hata kusema ngoja tukamsaidia baba mwenye nyumba kulima hamna. Chakula kikiiva hapa tunakula wote, lakini kunisaidia hamna. Ngoja nilime, tutaonana huko ndani. Ngoja niendelee kulima.
Are you serious? Maana jana umekuja ukafika ukaanza kutukana tukana ukatoa matusi ya ajabu mbele ya mtoto mme wangu. Mpaka nikashindwa kuelewa.
Hebu nisikilize kwanza. Kwanza umeongea are you serious? Are you serious kama ke?
Hivi kweli? Yaani hata ukuwa na aibu yoyote. Uko tayari kumwonyesha mtoto akiwa na umri huu?
Mamana. Hili swala halikuhusu. Swala la Ana niachie mimi mwenyewe. Na Ana lazima aolewe.
Yaani kwa nini ya watu wenyewe wapangisha wapangaji so? Yaani hawanaga huruma hata kidogo.
Habari yako? Vipi mzee, mbona unaongea peke yako?
Hivi wewe ni wa kunisalimia mimi za saizi?
Mzee wangu shikamoo.
Marahaba. Hivi vijana siku hizi mkoje? Hata kusema mzee leta tukusaidie hamna.
Mzee, si ndio tumekuja kukusaidia? Eh? Wasiwasi ya nini? Leta tukusaidie. Mzee, sisi tumekuja hapa tuna shida. Na ni kuhusu mzee wetu. Kama unavyojua, anataka kuoa. Na anayetaka kumuoa ni mtoto mdogo kabisa. Mtoto ambaye anastahili sasa hivi kuwa.
Nasema hivi Ana haolewi.
Anaolewa.
Haolewi kwa sababu Ana ni mwanangu niliyemzaa mimi mwenyewe.
Ana anaolewa.
Nasema hivi haolewi.
Kumbe mpumbavu. Tena wewe. Tena wewe. Pumbavu. Tena wewe. Jinga wa mwanamke kama. Pumbavu. Kimpaka talangile. Wewe hujafunzwa kwenu wewe. Uzuie mimi kupata ng'ombe. Jinga, pumbavu, kaila, shenzi.
Sasa kwa hilo hatujakubaliana nalo kabisa sisi.
Habari ya mzee wako ninayo.
Yule mzee wenu yule atafungwa.
Atafungwa. Sasa basi, kabla hajafungwa, jambo nitakalolifanya utaniona mbaya.
Yaani mngejua ambavyo simpendi yule mzee, yaani hata msingemuongelea kabisa.
Kwa vile mmeshaniletea taarifa, mimi nitamtafuta.
Tena naenda tena kunywa. Naenda kunywa tena. Nikirudi.
Haya.
Mzee, naomba nikusaidie kulima lima hapa.
Bora.
Sawa mzee, nitakuletea.
Haya, mkimaliza mje na hilo jembe nyumbani.
Sawa.
Haya.
Yaani hapo tunalima kidogo tu, tuelekee jembe lake. Sisi kulima hapa. Sawa. Lawama.
Odi. Odi jamani. Odi. Odi.
Fatuma. Fatu. Fatuma. Niletee mwanangu kiti, nimesahau kiti.
Shangazi.
Nikae hapa. Mwanangu kaa hapa. Tuongee. Njoo mwanangu.
Mimi naenda kuoga.
Njoo bwana tuongee.
Yaani kila kitu hawataki. Ona geti iko wazi. Heshima ya geti ni kufunga. Mnatoka mnaacha geti wazi. Mnategemea nani afungulie? Hivyo wapangaji gani nyie? Wapangaji gani nyie? Kila kitu mimi mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe.
Baba, habari yako?
Salama. Afadhali hata na wewe. Lakini hao wengine hamna. Kila kitu 0.0.
Abe mama.
Baba ameenda wapi?
Mimi baba ameamka asubuhi akaniambia mimi naenda huku. Nikaamka asubuhi nikapika chai, nikamaliza kupika chai, nikamaliza kufua, nikadeki nyumba.
Sawa binti yangu, na kinachojiri hapa mtaani?
Shangazi, shida nini? Baba wako anataka kumwozesha mdogo wako Ana, bado mdogo.
Kumekucha jamani, hamna siku hata utapumzika. Unaenda hata kanisani? Kulikoni? Asubuhi asubuhi tena makelele jamani, jamani.
Tena wewe ndio ulikuwa kutafuta wewe.
Imekuwaje? Asubuhi asubuhi.
Wewe unasababisha mambo yangu hayaendi. Kile ninachokifanya hapa hakiendi kwa sababu yako wewe.
Yapi?
Wewe mbona mnataka kunitisha? Au kwa vile mnanipa vilaki vyenu viwili kwa mwaka ndio mnataka kunitisha tisha hapa?
Kinachojiri hapa ni binti Ana kuolewa.
Ndio. Wewe Ana yule anaolewa?
Ndiyo,
Anaolewa na nani? Unacheka, anaolewa na nani?
anaolewa na kibabu shetani.
Yule kibabu shetani amuoe mtoto mdogo yule?
Ndiyo,
Na baba yake amekubali kabisa aolewe.
ndiyo, ndiyo. Na tena amelizia, yuko serious.
Walimu shuleni hawajamfuatilia.
Na walimu wa wanatuuliza, tunasema yuko nyumbani.
Naenda kusema akanipiga. Nashindwa kumwelewa babako mwanangu.
Kumwozesha Ana huyu mtoto mdogo huyu.
Huyo nifanyaje tu?
Ana tulia kwanza shangazi, tulia kwanza, usilie. Relax.
Nashindwa.
Basi shangazi, usilie. Mimi baba akija nitazungumza naye kwa sababu Ana bado ni mtoto mdogo sana, anatakiwa kusoma. Yule hawezi maisha ya ndoa. Unajua shangazi, maisha ya ndoa ni magumu sana. Ana bado shangazi.
Ni kweli.
Mimi nimekufanya nini? Au ndo umenimisi nini?
Nimekukera nini mimi?
Yaani wewe ndio unaniharibia mambo yangu. Nafanya mambo yangu hapa hayaendi kwa sababu yako wewe.
Yaani mzee una kelele. Una kelele. Yaani kila siku. Yaani ni una kelele wewe.
Kwa hiyo tangu umefungua shule hajawahi kanyaga shuleni.
Ndiyo.
Kwa nini baba yako na ni rafiki yake na Masaganya asimshauri mzee Masaganya?
Na Masaganya ni rafiki yake na babake anamwambia mshauri, lakini baba akiamka yuko kwenye mishe zake. Sasa sielewi, na mimi sitaki baba awe kama Masaganya.
Haitatokea mwanangu, na ndio maana nimekuja. Nakupenda sana, unajua mtoto wangu wewe.
Sawa, nafurahi.
Nakupenda mwanangu.
Napenda pia.
Nataka usome, sawa?
Sawa.
Nakupenda sana wewe.
Sawa. Sasa ngoja mimi nikae.
Hamna hata siku moja wapangaji wako wakafurahia humu ndani. Kila siku una kelele. Mpaka najuta kuja kupanga hii nyumba yako.
Kama unajuta kupanga hapa, hama.
Yaani unagubu, unajua unagubu wewe.
Sasa hivi wapangaji tushike jembe. Na siku tukihama wapangaji hawaji, utafugia kuku.
Na kwa taarifa yako sihami.
Utahama.
Bye. Baki salama. Utatumisi eh?
Nendeni. Yaani hata yaani kati ya watu wampangisha wapangaji vichomi ni mimi. Yaani sielewi. Ni kweli wamesaini.
Wewe vipi tumeleta je?
Ingieni ndani.
Anaona ndoto zake, anahitaji asome mwanangu. Lakini
Ni mtoto mdogo sana sana, hata kama tukienda kisheria, yule mtoto hawezi kuolewa, yule ni mdogo.
mwanangu, nimekuelewa. Tunaweza kuongea naye akakuelewa.
Nyumbani huko tuko poa kabisa, tukuumii. Ingawa nimekuta kwenye hali kama hii, lakini sio mbaya. Mama pia amekusalimia. Jambo mzima kabisa. Ajambo, yuko poa kabisa.
Na baba yako?
Baba pia mzima.
Wakubwa, nimekuja kwenu kuwaombeni mnipe nguvu niweze kulipiza kisasi. Nimekuja kwenu, mtoto wenu, mnisaidie.
Sana mwanangu.
Asante. Karibu twende ndani. Asante nana Ana ametoka kidogo. Oh. Ah, sawa. Karibu ndani.
Unataka ulipe kisasi?
Ndiyo.
Tutakupatia nguvu. Usio unazuru kila mtu. Ukizuru kila mtu, hiyo dhambi itakurudia mwenyewe.
Sawa, nimewaelewa wakuu. Hey,
Asante sana. Sikutegemea kukipata kile ambacho nimekipata leo kwako. Kiukweli nimeenjoy.
Usijali baby, mimi nipo tu muda wote, saa yoyote kwa ajili yako.
Na si mkaaji sana maeneo haya, toilet ni wapi?
Toilet pita tu hivi mkono wa kushoto hapo na hivi. Kushoto tu hapo.
Wewe unioni au?
Sinafagia baba.
Kama unafagia.
Ah, mambo she.
Ah, fresh na fresh.
Natoka je? Poa. Muda asubuhi. Hai. Upo? Nipo. Haya.
Wewe kijana. Unapita pita hata bila kusalimia watu hamna. Eh? Eh? Mbona sikuelewi? Nyie ndio majambazi nyie. Umekuja kujaje mwe?
Mzee vipi? Kwa nini nikitaka kuingia humu ndani mpaka leo nakupa taarifa wewe?
Nyie ndio majambazi nyie.
Oya wewe mzee. Sisi ndio tunalipa kodi. Kwa hiyo uwe na nidhamu, uwe na heshima.
Yule ndiye alikuja kutafuta chumba sio wewe.
Hizi pesa unazopokea zote unazifurahia, sisi ndio tunatoa hela, unasikia? Wewe unajua kodi anatoa wapi huyo? Wewe kwa ni nidhamu, kuwa na heshima.
Wewe kijana, usitaki kunipanda kichwani. Huko unakoenda kama mkeo hajakupa taarifa, lazima usaini hapa. Saini bana. Mnajipa viburi, si ndio? Mnajipa viburi. Yaani mtu anamwambia kusaini, unakuja mnyang'anya daftari unanitupia. Umekuwa mtu wa kuleta leta tu watu ndani, mara sijui huyu, mara sijui huyu. Huyu mtu mmefanya wa kwenu, si ndio? Ile ingine inapita tu hapa, linapita linaenda. Unakuja baada ile saini, unaliangalia, unakuja unasukuma linaenda. Mmefanya mji wa kwenu sasa, eh? Mnatawala mnavyotaka. Hasa wewe. Hasa wewe. Ah. Hili nalo linapita tu hapa, eh? Ah. Yaani kipindi hiki nimepatikana.
Na bado mpaka useme. Yeah.
Umeanza. Umeanza. Yaani kipindi hiki mnahama na mama yako. Na ukimbia mwezi huyu.
Na tuami. Na bado mpaka useme.
Eh, shogangu wewe mbea.
Kwa umea huu kwa nini nisitoke nje?
Toka nje. Haya bana, na baba mwenye nyumba yako.
Haya. Wa, ngoja wengine tulisakate hapa.
Maisha na baba mwenye nyumba yako.
Yaani wewe mtahakikisha mtahama wewe na mamako. Alafu na huyu kimbembe mwenzako huyu.
Pesa zilivyo tamu hivyo. Sasa uame wewe.
Wewe umerudi.
Oya Emu.
Ulivyoenda chooni hujasaini.
Oh, Amu, nimesahau simu yangu hapo.
Umeenda ndani hujasaini.
Leta simu yangu.
Saini hapa.
Sawa.
Na unatafuta nini? Hebu nenda huko nje kucheza na wenzako huko. Saini hapa.
Wewe mzee unaelekea kuchanganyikiwa.
Yaani kati ya watu walio sijui nimepangisha vitu gani hivi? Nikajua nimepangisha watu, kumbe 0.0. Nyumba yangu inanitesa mimi mwenyewe. Upangaji umekuwa upangaji, huyu haeleweki, huyu haeleweki, huyu hey. Yaani kipindi hiki ni yaani hey. Wale waliotoka ilikuwa ni shida, hawa nao ni shida. Yaani hey. Nyumba ya kwangu mimi mwenyewe nimejenga kwa mikono yangu na hela zangu, alafu bado napangisha. Yaani mtu haeleweki. Ila ovyo, ile ovyo.
Utajua na kofia lako kama trekta. Muone. Pangisha kuku.
Unaniambia wewe?
Pangisha kuku.
Hivi wewe binti mbona unifuatilia fuatilia hivi? Kuna nini wewe? Mbona unifuatilia fuatilia?
Kwenda zako bwana, umetuchosha sasa.
Yaani sielewi nifanye nini? Watu wananiombisha niombisha. Kodi wananipa kidogo, alafu manyanyaso kibao. Hivyo ningekuwa nipa kwanza milioni ingekuwaje hapa? Eh? Walipa milioni tu kwa mwezi ingekuwaje?